Asubuhi Tanzania, ni siku nyingine njema, Jumanne ya Aprili 23 ya mwaka 2019. Niko hapa kuletea uchambuzi wa magazeti na kukaribisha sana. Kwa kawaida kila Jumanne huwa tunaangalia habari ambazo zimewekwa kwenye kurasa hizi za mbele na za nyuma za magazeti haya, ikiwa leo ni matoleo maalumu ya Afrika Mashariki. Niko hapa na gazeti la HabariLeo pamoja na Daily News. Karibu sana, jina langu ni Janet Mesomapya. Nikianza na gazeti la HabariLeo, ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema Ndumbaro asema kamateni fursa za biashara EAC. Ni habari kubwa hiyo ambayo undani wake unapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini habari nyingine ni viwanda mbadala ya plastiki kutengewa eneo, inapatikana pia ukurasa wa pili wa gazeti hili. Nyingine utakayoipata humu ni Ruto akumbuka alivyouza vichwa vya kuku na karanga. Ni simulizi hii pia utaipata kuanzia ukurasa wa kwanza na habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kwenye ukurasa wa michezo pamoja na burudani, habari kubwa inasema Simba hasira zote kwa Alliance. Utasoma habari hii humu kwenye ukurasa huu wa nyuma. Lakini Gor Mahia yajifananisha na Man United. Pia utasoma undani wa habari hii kama utapata nakala ya gazeti hili. Rayon yaitambia APR. Nyingine pia imepamba ukurasa huu wa nyuma. Mchekeshaji ashinda uraisi Ukraine. Inapatikana ukurasa wa 22. Na Diouf ataka Senegal kukuza vipaji, inapatikana ukurasa wa 23 wa gazeti hili la HabariLeo. Hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa mbele. Hizi ni habari ambazo nimetoka kuzisoma hapa. Hivi ndivyo utakavyozisoma pamoja na nyinginezo kwa kwenye kurasa za ndani, lakini na huu ni ukurasa wa nyuma. Hizi ni habari za michezo pamoja na burudani. Hivyo ukipata nakala yako utasoma kwa undani kabisa habari hizo. Daily News kwenye ukurasa huu wa mbele kuna habari kubwa inasema wamiliki wa leseni za uchimbaji madini waitikia wito wa kulipa kodi. Ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti hili ambayo ni toleo la Afrika Mashariki la leo. Lakini habari nyingine ni EABC yafanyia kazi kutatua changamoto za kibiashara. Pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Na barabara za mkoa wa Morogoro ni hatari zaidi kwa binadamu, yani ndizo ambazo zina ajali nyingi. Utasoma undani wa gazeti wa habari hii pia ukipata nakala ya gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo pamoja na burudani, habari kubwa ni Simba yasema tuko tayari kwa ajili ya ligi. Ni kubwa hiyo. Lakini pia mchezaji wa zamani wa Yanga aishtaki timu, pia utasoma undani wake kwenye gazeti hili. Na timu 12 zathibitisha kushiriki Mzalendo Cup. Ni baadhi tu ambayo utazipata kwenye gazeti hili la Daily News la siku hii ya leo. Ukurasa wa mbele ni hivi unavyoonekana. Hizi ni baadhi tu ya habari zake kama nilivyotoka kuzisoma hapa. Lakini huu ni ukurasa wa nyuma, ukurasa wa habari za michezo pamoja na burudani. Utasoma hizi zote kama utapata nakala ya gazeti hili la Daily News. Ukinunua magazeti haya HabariLeo na Daily News utahabarika kwa habari hizi nimesoma hapa, lakini na nyingine kemkem ambazo zinapatikana kwenye kurasa zake za ndani. Nikushukuru kwa kuwa nami kwenye uchambuzi huu wa magazeti, lakini nikusisitize ukae karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital, sehemu ambapo tunaweka habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi kwa saa 24, lakini pia kupitia tovuti zetu za HabariLeo na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.